Uza utu.
Ah, hapana.
Hmm?
Mm-mm.
Hapana nini? Yaani wewe ni hivi kama unajizalilisha.
Hapana, si hapa kwanza cheki alivyopaka makeup. Alafu mimi mwenyewe nataka niwe hivi nywele.
Toka.
Niweke na makope, niweke kope.
Toka bana wewe. Toka. Achana mimi.
Cheki alivyokuwa, cheki atakavyokuwa mzuri. Sasa hivi si unamuona kaa jini.
Uzuri gani?
Oh. Mimi nataka hivi. Kesho.
Toka.
Ah, wewe unaninyima hela kesho utaona.
Hiyo kachezee.
Kama sijui unapoweka hela.
Nguzo na nini?
Cheki cheki.
Mahali.
Hey. Ah, ngoja nitamwambia mama.
Kweli.
Hey, hey, hey. Muona mwanaume amekuwa mbwa. Sasa alivyokuwa zamani alikuwa na tabia hii. Muone. Umeona kimbwa hicho. He, kumbe ametimiza ndoto yake, yani kaenda kufanya surgery, umeona? Amekuwa kama mbwa, kama kimbwa, yani kaenda kuweka kila kitu. Mungu wangu anatisha sasa hivi. Mama. Huyu ni mzuri? Hey baby. Mbona unasikiliza?
Nakusikiliza.
Cha mwisho nilikuwa nasema
Ulikuwa unaongea kuhusu nani kama makeup hapo?
makeup gani?
Nilikuwa namsikiliza wewe. Sawa, baadaye ndo nikatumia message hapa na mshikaji. Kuna kazi inabidi nikafanya sasa hivi.
He? Ndio hiyo simu yako ilikuwa inanipigia mikelele mimi.
Hamna, ni mshikaji hapa. Yaani kuna kazi imetokea ghafla afu inabidi nikafanye kwa sababu ananiamini mimi.
Oya, saizi.
Sasa hivi sikia mpenzi wangu, sawa? Hiyo kazi ni muhimu afu lazima nikafanye kwa sababu watu wananiamini.
Lakini
Sawa, nisipoenda nitawaangusha afu itakuwa mbaya kwa kazi zingine zinazokuja.
mimi utakuwa unanionea mimi kwamba mimi sio muhimu.
Hamna. Lazima nipambane kwa ajili yetu, ni muhimu sawa, najua na siwezi nikakuacha kama kuna sababu.
Wewe unaona mimi navyoumwa, navyoumwa.
Lakini inabidi nikafanye hivyo. Come on baby. Nisikie sawa.
Amna hiyo kazi saizi uiende.
Nisikilize na mshikaji nishamwambia naenda hapa. Nisikilize mpenzi wangu, narudi. Nitakuletea na chocolate, si ndio? Nisikilize basi. Sawa?
Nenda tu bana.
Nakuja mpenzi wangu, sawa?
Nenda.
Sawa? Nakuja. Sawa? Lisali moja tu nitakuwa nisharudi, sawa? Si unajua sipendi kukaa mbali na wewe.
Mwenyewe sipendi kulala mwenyewe.
Huwezi kulala mwenyewe. Sawa? Usiwaze. Umewaka?
Sawa na sweta. Sawa sweta.
Nawahi kurudi baby. Nawahi kurudi, usijali, sawa?
Kuna baridi baby usiku.
Hapana, nawahi kurudi.
Kweli?
Dakika chache tu narudi sasa sote nani? Nawahi, kama choo. Choo hapa. Nawahi, sawa? Usichelewe. Sawa.
Na hivyo baby wangu nilikuwa nimekumisi.
Kweli.
Mhm.
Kwa nini umechukua muda?
Kweli? Mpenzi wangu, si unaelewa tena mambo ya masomo.
Ndio busy kiasi kile.
Ndio hivyo mpenzi wangu, si unajua mambo ya huko hivyo. Kwenye kuwasiliana na kwani.
Sema umekuwa mrembo kinoma.
Kweli.
Vibaya mno.
Ukoje? Cute.
Vibaya mno.
Kabisa.
Sana.
Kama nani? Kama nani?
Kama wewe. Yeah, hakuna nataka nikulinganishe na nani. Wewe ni wewe.
Kina Beyonce.
I know.
Mimi ni mimi.
Wewe better than ya kina Beyonce.
Kweli?
Serious. Kweli.
Unadanganya.
Kwa nini? Nishawahi kukudanganya kabla nina tabia hiyo.
Hapana.
Unajua siwezi fanya hivyo.
Kweli.
Yeah, Petro yule yule.
Mhm.
Hawezi badilika. Hasa inapokuja swala lako.
Ndio maana nakupenda.
No.
Mhm.
Sema nijue utoroni.
Kwa nini?
Unaona, ukizingatia mwana wa pano pano utarudi kwangu mimi maurukutabu kweli.
Ningerudi bwana, siwezi kukaa mbali na wewe daima.
Ndio maana nashukuru. Asante.
Tanzania mlikuwa mnaninyima nini?
Ugali, nakumbuka kupika.
Nakumbuka, kwa nini nisahau jamani?
Nakumbuka ugali.
Hata kule nilikuwa napika ugali.
Upi?
Ugali, ugali.
Upi?
Huo huo.
Ugali wa maziwa.
Sawa, naenda kupika chakula ambacho unakipenda.
Kweli? Basi nakusubiri wewe.
Kweli. Kwa hiyo utakula kwanza kabla ya kula.
Nikila kabla ya kula sitokula vizuri.
Okay, thank you. Love you.
Nakupenda pia.
Mwah. Bye.
Fanya hivyo.
Okay.
Usije niita huko nije kukusaidia.
Siwezi bana, napika mwenyewe.
Kweli. No, hilo ki. Ukihisi unanihitaji wewe niite. Unajua?
Okay.
Haya baby.
Okay. Babe.
Naam baby.
Nani anakupigia simu hivyo? Mbona upokei?
Ah, wanasumbua tu washikaji. Alafu unajua leo siku muhimu kwa ajili yako baby.
Aya, njoo basi huku.
Umeshindwa kupika?
Njoo bana, njoo tupike wote.
Okay, nakuja baby. Nakuja sawa.
Ah.